Mungu anaweza akatunza kazi, akatunza ndoa ya mtu, akatunza biashara, akatunza watoto. Kanisa la leo ama watu wa leo hawana shida ya kutunza. Yaani siku hizi wanadamu hawapati shida sana kutunza watoto wao. Matunzo ya kibinadamu yapo siku hizi, na ndio maana hata wazazi wengi siku hizi nguvu yao kubwa ipo kwenye matunzo na sio kwenye malezi. Si mnafahamu hilo? Mmeweka nguvu sana kwenye matunzo. Matunzo sio malezi. Kumpeleka mtoto shule nzuri, kumpa si pocket money, kumpeleka aenda akaogelee, kumnunulia baskeli, kumnunulia game ni matunzo, sio malezi. Wazazi wa zamani nikiwemo na mimi, nguvu yetu kubwa ilikuwa ni kwenye malezi na tulifanikiwa, ila wazazi wa siku hizi nguvu yao kubwa ni kwenye matunzo. Hamlei. Kumpa mtoto wako kitu kizuri sio kumlea, ni kumtunza. Sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini pia nguvu hiyo hiyo iwe na kwenye malezi. Malezi maana yake hiki ufanye, hiki usifanye, kule uende, huku usiende. Ndio malezi yameisha. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe. Na wewe ndivyo ulivyolelewa. Ulivyokuwa nyumbani kwenu uliambiwa kwa shangazi yako usikanyage, mpaka leo umekuwa mtu mzima hujawahi kwenda na hujui sababu ni nini wala ugomvi ni kitu gani. Lakini siku hizi watoto wenu mnawapa, yaani kama mtoto kama hapaswi kufanya kitu hiki unamtafutia mbadala. Sio malezi hayo. Yaani kama hauruhusiwi kupiga kelele unyamaze, ni unyamaze. Sio nampa simu angalie katuni, nyamaza. Hayo ni malezi.